Tumekuja hapa kusikiliza kero zinazowakabili. Tumekuja hapa kusikiliza mawazo yenu. Tumekuja hapa kusikiliza ushauri wenu, ili na nyinyi mfanye biashara hapa. Mnataka halmashauri iwafanyie mambo gani? Ndicho kitu kilichonileta. Ningekuwa nimekuja kuweka mkutano, ningeanza kuhutubia yale niliyotoka nayo na yale ninayoyajua. Sasa leo nataka nijifunze kutoka kwenu yale mtakayoniagiza, yale mtakayotushauri, yale mtakayouliza, yale mtakayoyasema, ndio tujadiliane kwa pamoja hapa kwamba tunaondoka vipi, tunayatatua vipi na tunayamaliza vipi, ili soko letu kwa muda tutakaokuwa hapa liweze kushamili na tufanye kazi vizuri ya kupata 200 200 kwa ajili ya kwenda kuendesha familia zetu huko majumbani. Na nimesema mara ya kwanza kwamba kwenye mkutano huu kuweni huru, toeni ushauri. Diwani anapokosea, mwenyekiti wa mtaa anapokosea, semeni. Unaposema unajifanya na mimi nijifunze jambo na kurekebisha yale makosa ambayo labda yanaweza ya kuwafanyika kwa kujua au kwa kutokujua.
Awali ya yote, napenda kuwapongeza kwanza viongozi wetu. Nikianza kuwapongeza viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Frank Mponzi, kwa sababu mara ya kwanza tuliona kama ni shida na ni mzigo sana, lakini kitendo ambacho tumefanyiwa kwa sasa, nikianzia mimi na wengine, mimi nilijua tutatoka kama umbwa, manake watu wengi katika masoko huwa wanakimbizwa, wanafanyweje, wanapoteza vitu. Lakini ninachojua mimi, hii serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan mpaka huku chini inatutambua. Sasa ninawapongeza viongozi kuanzia halmashauri, nawapongeza viongozi pia wa soko kwa sababu wamefanya kazi ngumu. Kugawa mtu mmoja mmoja ni kazi ngumu, na uongozi pia ni kazi ngumu. Pamoja na kuwa 90% hiyo tunajua tumepata. Hakuna mtu aliyenyooka kama lula, lazima wakulalamika atakuwepo na ambaye hajapata sawa atakuwepo, lakini ni kazi ngumu wamefanya. Vitu vya muhimu ambavyo mimi nilikuwa naomba, vya kwanza vimeshasemekana, lakini tungesaidiwa na halmashauri kama ilivyotuahidi kwa mara ya kwanza. Ilisema itatusaidia ulinzi wa humu ndani, ilisema itatusaidia pamoja na humu kuhusu kokoto kokoto, kwa sababu hii ni kiangazi kama alivyosema mwenzetu. Tumeambiwa mengi kwamba watu watatoka kule waje huku. Tunajua kwamba binadamu ni wagumu sana, lakini tulichokuwa tunaomba, hii inaitwa majengo A, lakini ili soko liko katikati, majengo A, majengo B, majengo C. Tunaomba majengo zote ziingie humu ndani, nikiwa namaanisha hakutakuwepo soko jingine katika majengo hii. Majengo hii ni majengo A, kuna majengo B kule mbele karibu na Tukuyu. Nilikuwa nawaomba, najua kabisa hili naloongea mheshimiwa aliko chini yake na mtendaji wameenda kulianza kulifanya. Tunaomba isiwe ni kutulizisha, maana yake tunawaamini, tunajua mtatusaidia, hatuna kwa kutegemea kufanya kazi. Hali ni ngumu toka tumeanza humu ndani. Biashara wateja hawaingii. Kwa nini? Kwa sababu mtu anataka samaki, samaki anazikuta. Mtu anataka maharage anayakuta. Anataka mboga ya majani anaikuta. Hali itakuwa ni ngumu. Tumejenga vibanda, tumetumia milioni nani, kwa mfano 300,000, 400,000, ndio mitaji yetu wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo tulikuwa tunawaombeni sana hao wote wanaojiita wafanyabiashara za jioni, mara tunapotoka sisi hapa ndipo waweke biashara zao nje, ili tuweze kutimiza mahitaji yetu toka tulipoanza hili jambo toka mwanzo. Tuliwaomba mkatusikiliza, tukasema tunapeleka watoto shule, mmetusikiliza, Mungu awabariki. Tunaomba, tunajua na hili pia mtatusaidia ili tuweze kufanya biashara zetu vizuri, serikali iweze kujipatia pato ambalo linafaa. Sitakuwa na mengine kwa hili.
Kwa majina naitwa Christopher Mwapile au maarufu Mjenzi. Nina masuala yangu matatu. Naanza na la kwanza. La kwanza kabisa, asilimia kubwa vinavyotakiwa kwenye jamii ni maji. Cha kwanza, kule juu kule tuliwekewa bomba Ulisimama tu karibu. Siku hizi tunasema mnara ulisimama tu. Mnara ukasimama, maji yakawa hamna kule juu. Tunakuja swala lingine linalokuja, swala la umeme. Swala la umeme na kule juu pia lilisumbua. Kule juu kule na kwenye tulikuwa hatuna umeme. Umeme unasaidiana pia na kwenye ulinzi. Hata mlinzi pia anaweza kaona mbali. Lakini
Kwa jina naitwa Mchungaji Paulo Simon Nzunda. Kero kubwa kabisa ambayo inatuchanganya hapa, jana nilikuwa napita pale, tumemkuta mwenyekiti wa majengo ile kule anafanya mkutano kuwahamasisha kwamba kule nako kuna soko. Sasa hilo mimi nilibidi nisimame niangalie nini kinaendelea. Anasema tokeni hapa, msiende huko, muende huko, tutagawa njia ya NMB yote ijae. Sasa nikaanza kushangaa, majengo kuna masoko mawili, majengo masoko ni moja. Tunaomba viongozi mtusaidie, ikiwezekana kama watu wanasumbua kule, mfanye operation yenye nguvu, hata kama itawaathiri watu, lakini wote tuwepo humu ndani.
Naitwa Sara Wema. Mimi ni mfanyabiashara machinga wa chini, natandika kule nje barabara ile ya kwa Mwidasi. Tulikuwa tunaomba hivi viongozi wetu, kama kuna mahali ambapo wanaona pana nafasi na sisi watugawie, maana huko nje sisi tumechoka. Tunaomba ambapo nafasi palipobaki watuangalie sisi tuliokuwa tunatandika kule nje, watugawie. Kama kuna wengine wamewagawia, kuna wengine sisi bado. Kwa hiyo tunawaomba na sisi tuingie ndani.
Ni mfanyabiashara mdogo mdogo, kwa kutumia bidhaa yangu inatumika kwa moto. Mwanzo tuliposogea kuongea na viongozi wetu, mnaotumia moto hamstahili kuingia kwenye soko. Fanyeni jitihada mbalimbali muweze kujikita mahali popote pale. Lakini tumejitahidi kweli, tumetafuta sehemu, tumeongea na jamii pembeni. Sasa hatuelewi kwa sababu tunaona kila wanapopita viongozi wetu wanasema tutoke. Tunaomba basi watuonyeshe sehemu ambayo wanaweza kutukalisha sisi wa moto.
Naitwa Dismas Peter Muhesi, ni mfanyabiashara na ni mjasiriamali ambaye niko mtaa wa barabarani. Ombi langu kwa uongozi ni kuweza kutusaidia zile meza za mbele. Wale watandika yeboyebo wamepiga meza zao vizuri, lakini kuna utaratibu ambao utawapa wao ugumu wa kufanya biashara zao, kwa sababu hakuna njia za katikati za kuweza kupita waweze kununua. Kwa hiyo kutoka barabarani tulikuwa tunaomba hata njia tatu au nne kwenye meza hizo. Hilo ni ombi langu la kwanza. La pili, nilikuwa naomba kwamba kwa muda mfupi huu ambao tunaendelea na biashara zetu tuweze kusaidiwa vumbi lile la pale barabarani kwa huu muda mfupi.
Taratibu huo, katibu wa soko, mwenyekiti wa soko, nadhani umesikia kuna watu wanahitaji kupata nafasi hapa ndani kwa sababu hawataki kuvurumushwa huko nje. Chukueni majina yao, angalieni nafasi zenyewe zipo, na ninawaambia kuna watu wamepiga vibanda vitatu vitatu, lakini hawavifanyii kazi. Na sisi tunataka soko letu linoge. Ili linoge, inatakiwa vibanda vyote vifanye kazi. Kwa hiyo kwa uongozi wa soko, niwaombe liangalieni hilo, toeni muda wa wafanyabiashara kuingiza bidhaa kwenye meza zao na kwenye vibanda vyao. Ukipita huo muda, watu tunaowatoa nje wataingia kwenye vibanda vya watu ambao hawataki kuingiza bidhaa kwenye vibanda vyao, si ndio jamani? Maana mavibanda yakikaa tu soko haliwezi likachangamka. Ili lichangamke, inatakiwa watu waingize bidhaa. Sasa watu wana bidhaa wamekosa, wako nje, alafu mtu ana kibanda hapa hakina bidhaa, tutakuwa tunafanya nini? Naamini tuna viongozi makini watalisimamia hilo, halitaleta shida yoyote. Swala Veronica alisema, alizungumzia swala la watu wanaopika.
Walikatazwa wasipikie humu ndani, watafute nafasi hapo nje. Siku hizi hata ukienda kwenye lile soko kuu, ndugu zangu, watu hawapikii mule ndani. Watu wanatoka wamepika na masufuria yao ya moto, wanaweka sokoni hapo barabarani, watu wanakuja wananunua vyakula. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuogopa majanga ya moto. Tunajua masoko mengi yameungua kwa sababu watu wanapikia sokoni. Kwa bahati mbaya anaona kama ameuzima moto, anaondoka, kumbe hajauzima. Usiku yanatokea majanga. Kwa hiyo ni lazima tulindane sisi kwa sisi. Hilo hatuwezi tukamung'unya maneno, tuangalie wote wanaouza mule barabarani, kuanzia pale soko kuu, tunaona upande wa kushoto kuna watu wanauza, wanatoka wamepika, wanauza kande, wanatoka wamezipika nyumbani, wanakuja nazo pale ni kuchotea watu, zikiisha anaondoka, kesho tena anaenda anatengeneza. Wanauza chakula nao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo twende kwa mfumo wa namna hiyo. Kaka pale aliuliza juu ya barabara kwamba kuwe na nafasi za kushuka, ndio nilicho kinoti. Haya mambo mengine tulikuwa na wageni, nilikuwa sija kinoti, lakini swala la barabara tumewapongeza viongozi kwamba wamelipanga soko vizuri, yaani hata lilivyokuwa lile mlilokuwa na hili ni la kisasa hili zaidi. Hata mawazo yangu nilikuwa natamani kwamba ila hili soko limependeza kwa kweli. Jamani, hili soko limependeza kuliko lile mlilokuwa. Uongo kweli eh? Sasa bahati mbaya ni eneo la shule eh? Bahati mbaya ni eneo la shule. Nilikuwa natamani kwamba hata wangeendelea kuuzia hapa hapa pangekuwa pazuri sana. Mmelipanga vizuri, barabara za kushuka naziona zipo, barabara za kwenda hivi naziona zipo. Kama kuna mambo mengine madogo madogo, wakati tupo hapa hapa tutaendelea kuyarekebisha kidogo kidogo kupitia hawa hawa viongozi wenu, kwa nyinyi kuwapa ushauri kwenye mikutano yenu mnayokaa kwamba viongozi wetu tunaona hapa hapajakaa vizuri, wanakuja wanaparekebisha. Hebu oneni palivyopendeza hapa tulivyokaa, banda limekwenda juu, hewa ya kutosha, safi kabisa. Mimi nasema hongereni viongozi, hongereni na nyinyi wafanyabiashara kwa kutengeneza hii mipango, kwa sababu kila kinachofanywa sio kiongozi anafanya, mnaofanya ni nyinyi. Wanabeba maono yenu na kuyasimamia. Hongereni sana viongozi. Mwenyekiti hongera sana. Katibu wa soko hongera sana. Ninaamini kabisa hawa viongozi hawa, hata juzi mkurugenzi alinipigia simu kwa ajili ya kuwapongeza kazi nzuri na kubwa walioifanya. Pamoja na salamu hizo ziwafikie na nyinyi, mkurugenzi amewapongeza kwa kuonyesha ukomavu, ukakamavu, ustahimilivu na uelewa mkubwa wa kufanya haya mambo. Yapo masuala, ni swala la usalama. Mtendaji yupo hapa na haya yanakuwa ni maagizo. Patrol inayofanywa na polisi na lile gari lao, kila wanapofanya patrol ni lazima gari lao lipite huko chini kwa ajili ya kuhakikisha wafanyabiashara hawa hawabuguziwi, wanakuwa huru, kwa sababu gari la polisi kwa siku kama litakuwa linapita hapa hata mara nne mara tano, hata vibaka hawatasogea, watajua kila baada ya nusu saa gari la polisi linapita. Sasa likipita lile, tutashirikiana na walinzi wetu waliopo hapa kwa ajili ya kudhibiti vibaka watakaokwenda kuleta shida kwenye hili soko letu. Sa mambo matatu aliyoongea ndugu yangu Mjenzi, alisema ali maarufu Mjenzi na mimi nimeandika Mjenzi. Amezungumzia swala la maji, amezungumzia swala la umeme, amezungumzia swala la barabara.
Ndugu zangu, nataka niwaondoe mashaka. Nimewasifia viongozi wenu kwamba mlipata viongozi makini ambao wanaweza wakawasemea. Moja ya mambo ambayo waliyaleta viongozi wenu na kuipa masharti halmashauri kwamba huku chini hatutaenda mpaka mtutekelezee mambo yafuatayo. Vitu walivyovisema ni pamoja na maji, umeme, kuwaondoa watu barabarani, barabara ya kwamba haisi ziwe zinashushia watu huku ili wa mahindi wasishushie kule barabarani, wanyanya wasishushie barabarani, wa vitunguu wasishushie barabarani. Moja ya mapendekezo walioleta viongozi wenu nilivyowapeleka kwa mkurugenzi, tulikaa kikao mimi, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na hawa viongozi wenu mnaowaona, ni masharti walioyaweka na halmashauri ilikubali kwamba itayatekeleza. Sasa ndiyo kwanza tunaingia. Nyinyi ndio wenye maamuzi, nyinyi ndio mnaonisukuma mimi mbele. Huko mbele vikao vitaendelea vya kusema mbona tulisema haisi ziwe zinapita huku hazipiti? Mbona tulisema umeme kwa ajili ya swala la ulinzi na usalama, halmashauri mpaka leo hamjaleta? Tunakuwa tumeshirikiana na nyinyi. Mbona mlisema maji, maji mpaka leo hayapo? Lakini tulivyoendelea kuvifuatilia hivi vitu, halmashauri nao wakasema tuone angalau jambo limefanyika. Sasa tupo pale pale sokoni, alafu tunataka hivi vitu kule tutampelekea nani? Sasa tayari tuna hoja, mlisema twende tutaleta umeme. Umeme uko wapi? Na kazi yangu mimi na kuwabeba hawa viongozi wenu kama nilivyowabeba kuwapeleka kwa mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, na safari hii kwenda kudai hivyo vitu, mimi niko mbele, wao wako nyuma. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, mambo haya yote yanakwenda kufanyika na tunaanza baada ya kuzipata hizi changamoto kutoka kwenu. Nikitoka hapa nampigia simu mwenyekiti wa halmashauri, nampigia simu mkurugenzi kwamba leo tulikuwa kutia baraka soko lianze kufanya kazi, lakini wamenikumbusha yale tuliyokubaliana kwamba mbona hayajatekelezeka. Lakini nilitaka niwaambie swala la umeme. Swala la umeme tayari tulishalipia, tunasubiri TANESCO ndio wana shida, nguzo pale hazipo. Kwa hiyo ni kazi yangu na viongozi wenu kufuatilia kwamba hata kama ni nguzo za kuokoteza tuokoteze, ili hapa sokoni umeme uwake, kwa lengo la kusababisha vitu vyetu tunavyoviuza viwe salama. Kwa hiyo swala la umeme tumeshalimaliza, tunasubiri tu walisimamie ili waje walete. Swala la barabara tunaona ni kweli, na mimi nimeona watu wenye vibanda hivi, vumbi linalotimka gari zikipita, hivyo vitu vyao muda si mrefu vitaharibika na tunaweza tukapoteza mitaji yao. Na mimi sitakubaliana na hilo. Tulimleta injinia tukamwonyesha kutoka kwenye gereji maji yanavyoshuka kifuko yatavuka mpaka kuja sokoni, vitu havitakuwa salama. Kwa hiyo alisema watajenga mfereji mkubwa ambao utapokea maji ya kutoka kule juu kwa ajili ya kupeleka kwenye karavati, alafu kule yashuke pembeni ambapo ule mfereji umepita nje ya soko. Kwa hiyo kazi yangu kama kiongozi ni kazi ya kupiga kelele na kuendelea kufuatilia yale tuliyokubaliana yapate kutekelezeka kwa ajili ya kunusuru mitaji ya wafanyabiashara wadogo wa soko hili la Majengo. Swala la maji tulizungumza, ni kweli lilileta shida. Maji Tunduma wote tunajua ni shida, lakini tulichokubaliana ni kwamba kwenye pipe ile inayoshusha maji hata yanayotoka mara moja kwa wiki, basi watoe pipe kutoka pale juu ije ishuke mpaka hapa chini. Lakini tukakubaliana kwamba kisiwe ni kitu kinachotukwamisha, kwa sababu hata kwenye soko lile tulikuwa hatuna maji.
Halmashauri wabebe jukumu la kuhakikisha kwenye hivi vyoo maji yanajaa kila siku, maji hayapungui. Wanayatoa wapi? Wanayanunua shilingi ngapi? Sisi wanasoko hilo lisituhusu. Sisi tunachotaka ni maji yajae kwenye mapipa huko ndani ili yaweze kutusaidia, si ndio jamani? Lakini bado tunaendelea kupambana kwamba ni lazima maji ya bomba yatoke kule juu kwa ajili ya kushuka hapa chini. Nadhani masuala ya mjenzi tumeshamaliza. Swaumu amezungumza vizuri. Mimi nasema ni mbunge ambaye kura hazikutosha. Dada yangu Swaumu amepongeza uongozi uliopo kutoka Samia Suluhu Hassan, amempongeza mpaka viongozi wake huko chini, mpaka viongozi wa soko. Na kwa kweli hakuna mtu anayeweza kakosa kupongeza jinsi zoezi hili hapa lilivyokwenda. Ndio maana nimesema kama viongozi tuna deni kubwa. Ungo ya kwanza hii tumeimaliza. Tumuombe Mungu atupe uzima kuhakikisha tutakaporudi kwenye eneo letu la kudumu, kila mmoja aliyejiorodhesha kwenye daftari akapate nafasi yake pale juu. Lakini baada ya kupongeza, amezungumzia na maombi kama mawili matatu. Amezungumzia swala la ulinzi kwamba halmashauri walisema tutasaidiana kwenye swala la ulinzi na viongozi wa hapa sokoni. Swala la kwanza halmashauri ambalo inatakiwa ilibebe na nalo ni swala la ulinzi, ni swala la kuweka umeme. Hilo nimelizungumzia kwamba tunaendelea kupambana kuhakikisha umeme unakuja, na swala lililotukwamisha zinahitajika nguzo mbili, na tayari halmashauri ilishalipa fedha. Kwa hiyo kazi ya mtendaji ni kufuatilia TANESCO kuhakikisha umeme unakuja. Siku yoyote nguzo zikipatikana, naamini hata mwezi hauwezi ukaisha, umeme hapa sokoni utakuwa umewaka. Na ukiwaka umeme na walinzi tulionao, basi tutakuwa tumewarahisishia kazi ya kulinda. Maanake kulinda kwenye giza ni kazi ngumu. Na kama halmashauri nayo ilisema italeta walinzi, labda itatuma migabo wawili watatu, mimi kama kiongozi wenu na msemeaji wenu, hilo nalibeba na kwenda kulifikisha, na majibu nitakayoyapata ni lazima siku nyingine nitakuja nifanye mkutano na nyinyi kwa ajili ya kuwajulisha nini kinachoendelea. Swala la watu wa nje mtaunganisha na alilolisema mchungaji kwamba walioweka mkutano. Swala la watu wanaouza huko nje, ndugu zangu, hilo liko wazi. Nimesema ni moja ya masharti ambayo viongozi wenu tulivyoenda kwa mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri waliipangia halmashauri yatekeleze. Kwa hiyo ni kazi ya halmashauri kutekeleza yale ambayo nyinyi mliwatuma viongozi wenu waende wakasema. Moja ya masharti ni kwamba watu wote wanaouzia chini, wanaouzia kwenye meza, waliopo huko wote watatolewa na kuletwa hapa sokoni. Kwa hiyo tumekuja kupata hizi changamoto. Mtendaji mmemsikia anasema alishaipata barua ya kumwelekeza operation ya kuondoa watu, na ndiye aliyesimamia ile operation ya kuondoa watu kuanzia transformer kwenda kule ili waende kwenye lile soko la machinga. Kwa hiyo alipopata barua hiyo, alipata na barua ya kufanya operation mahali huko. Kwa hiyo tunachokitaka ni kwenda kumjulisha mkuu wa wilaya, kumjulisha mkurugenzi, ili operation inavyoanza wasije wakasema mtendaji hatukukutuma. Kwa hiyo hapa tunapata baraka kutoka kwenu za kwenda kuwaambia wanasoko wanataka kitu gani, wanasoko wanataka yale tuliyokubaliana. Nyinyi tulieni, mtaiona operation itakayokuja sio ya mchezo. Mliona hata kule juu aliposimamia operation ilikuwa inafanyika mchana mpaka saa 3 usiku, kwa sababu wale wenzenu waliwekewa taa kwamba wao wanauza mpaka usiku.
Kwa hiyo mtu wa njiani alikuwa haruhusiwi, ni lazima aende pale. Kwa hiyo wamefanya operation na mpaka sasa hivi pale sokoni kuna watu wa kutosha. Na nyinyi ondoeni shaka. Huyo mwenyekiti, kama kuna mwenyekiti amefanya mikutano kwamba nyinyi mtawapimia, hii ni kata ya Majengo, sio mtaa wa Majengo B. Lieleweni hilo. Hii ni kata ya Majengo, na kata ya Majengo ina mitaa minne. Maamuzi yanatoka kwenye kata ndiyo yanayotekelezeka. Mtaa hauwezi ukaipangia maamuzi kata hata siku moja, na mimi siwezi kuipangia halmashauri maamuzi, haiwezekani. Kwa hiyo mtendaji, ninaamini utatekeleza kazi yako vizuri baada ya kuwasiliana na mkurugenzi, kama inawezekana hata kesho kutwa au kesho, kama tunapata kibali, mambo yafanyike. Niwaondoe mashaka. Mtendaji munaye makini atasimamia na kutekeleza maagizo ya serikali.